Mm.
Wewe rudi tu, mtoto ni wako, rudi tu na mtoto,
Mm.
uende ukae na mtoto wako mwenyewe. Mama yake akionekana, tutaenda kumtafuta, akionekana ndio tutamleta.
Mm. Na wakati alikuja hapa, ile siku ya kwanza alisemaje? Ile wakati alikuja hapo ule mamake.
Wakati alikuja alisema anataka tu aone mtoto.
Mm. Mhm.
Nataka kuona mtoto. Sasa ule msichana mwenye anakuwa na yeye huyo akamuuliza, ndio umekuja kuona mtoto, ni ungepata kama amekufa ama ni kama amekufa unaweza fanya namna gani?
Yes.
Walimuuliza hiyo swali.
Mm.
Wakamwambia kwa hivyo mtoto hayuko.
Naam.
Wakamwambia tu namna hiyo mtoto hayuko.
Naam. Na hii wakati alikuja ya pili, unasema alikuja na nini? Na barua?
Alikuja na kabarua hivi akasema ameenda kuniripoti. Ameenda kuniripoti
Kwa nini?
kwa sababu hatukumuonyesha mtoto vile alikuja.
Mhm.
Sasa yeye ni yake alikuwa amekuja aone mtoto, lakini sasa unajua mtoto naye walikuwa huyo msichana mwenye tunakuwa na yeye
Naam. Huyo rafiki yako huyo. Mm.
hakubali aone mtoto. Juu alisema utawezaje kuacha mtoto ateseke, mtoto mdogo, alafu urudi kama unarudi kwa amani eti kuangalia mtoto.
Mm. Mm.
Mtoto mdogo ni mwenye unaweza acha design hiyo tena urudi hapo mahali useme unataka kuona mtoto kweli?
Mm.
Nikaa amekufa.
Mm.
Utafanya namna gani?
Na wakati alirudi na barua ya hao watu ya children. Mm.
Nikamuuliza ni wapi pahali penye hii barua ilitoka, akaniambia, huyu alimuuliza hii barua ilitoka wapi?
Mm.
Akasema hii barua ametoa approved kwa hiyo ofisi.
Mm.
Ni ofisi mimi ndio nilipeleka huko ripoti, mama mtoto ameniachia mtoto.
Ulishatangulia hiyo ofisi.
Hiyo kesi ya mtoto nimeshaandika kwa wazee wa kijiji shirakhali mwami shamanya.
Ah. Mm.
Hata sasa uchifu wa huku wanajua waliniachia mtoto, hata nilienda huku na huyo mtoto.
Yes. Naam. Mm.
Wakasema wewe ivumilia, ngoja tu watoto wake, watoto wako, watoto ni wako.
Yes. Naam. Yes.
Nilitaka tu ni wanisaidie jinsi vile tunaweza hata peleka huyu mtoto mahali akae pazuri. Lakini walikuwa wananiambia tu wewe enda ukae na mtoto.
Mm. Mm. Oh, sasa walikupea barua wakikwambia kwamba ukae na mtoto. Wakakuruhusu. Oh, okay. Ah, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa. So wakati ulimwambia kwamba wewe ulishatangulia pale kupeleka ripoti, alisemaje huyo mama yake?
Sasa mama yake na mimi sikumwambia yenye alikuja, mimi sikumwambia mahali umeenda huko, mimi nimeshakutangulia, hapana.
Mm.
Yeye tu sasa ndio anashughulika maneno ya huko, lakini mimi najua huko mimi ndio nilipeleka huko ripoti ameacha huyu mtoto.
Yeah. Okay. Na unaona yeye dalili yake kurudi?
Mkubwa, wacha nikuambie, wakati nyoka ikikuuma, hata nyasi ikikugusa tu unashtuka.
Mm.
Juu aliacha mtoto vibaya sana, hata ilikuwa tu madharau.
Mm.
Nilipata mimi nilitoka hapa nikaenda Kusiparupa kuanzia asubuhi hadi jioni.
Mm. Mm.
Nikapata mtoto amelia, amelia, amelia mpaka sasa amelala na mashavu chini.
Mm. Yes.
Nikasema nitafanya namna gani? Mtoto ameshinda tu njaa kuanzia asubuhi yenye alitoa, hata hakupika chai, hakupika kitu chochote.
Okay.
Nilikuwa nimemwachia hata 20 ya kununua mandazi ya kunywe hiyo strong tea. Hiyo 20 ndio alienda tu nayo.
Mm. Ulishapeleka ng'ombe kwao labda?
Ng'ombe kwao, sijawahi peleka hata ng'ombe kwao.
Okay. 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 Sawa sawa. Wewe kama hiyo ofisi ilikuruhusu kwamba uwe na mtoto, wewe kaa na mtoto.
Hivi ndio waliniambia.
Akihitaji mtoto wake akuje na
Inafaa
ofisa moja labda ama assistant chief au ndo wakuje hapo wakuchukua kupeleka hapo kwa ofisi ndio umpe mtoto.
hiyo ofisi.
Hivyo rahisi tu. Yeah.
So sisi tumeshafanya hii shughuli. Ya pili itakuwa ni kuweka murram, alafu tunaipiga plaster, si ndio?
Ndio.
Ili uendelee na kazi. Sasa tutangoja tu ikauke, ikishakauka tutarudi tufanye kazi vile tuliahidi. Tupige plaster, tuweke murram, tuache stima ikiwaka hapo, si ndio?
Yes.
Naona mvua inanyesha, wacha mtoto akae ndani, tutaongea zaidi. Sisi pia tukimbie mpaka huko. Tuone tunaweza kimbia?
Hamjikingi, sitawanyeshea, ni mingi. Unajua hii forest iko hapa. Sasa inatoka kwa forest, miti mingi inaifuta huku sana.
Yeah.
Ikianza hivi itanyesha mingi sana msitu. Itajikinga tu.
Baada ya muda ama inaisha haraka haraka?
Kuisha hii yenye imeanza hivi itaisha.
Saa ndo inaenda. Ni saa 10, ni saa ngapi?
Saa 10 na 5.
Okay.